Gavana wa Siaya ni mtu ambaye amepigania mambo ya demokrasia hapa taifa letu ya Kenya. Mheshimiwa Bob Aggrey Orengo aka Nyatieng aka katiba anayotembea, ya kwamba inafaa viongozi wengine wamheshimu maamuzi ama wasia ya gavana wa Siaya Bwana James Orengo. Mbunge mteule John Mbadi anafaa kujua ya kwamba gavana wa Siaya sio rika yake, wala hakuna jinsi tunaweza pimanisha mbunge huyu mteule na gavana wa Siaya. John Mbadi ni wale watu wa kunyonya kama kupe anayekwama katika kwenye ng'ombe. Hata ukichinja ng'ombe, mpeleka ng'ombe katika kwenye kichinjio, baada amekwama katika kwenye ngozi ya ng'ombe ikinyonya damu hadi siku ng'ombe itachinjwa, kisha ngozi ianikwe, bado kupe imekwama katika kwenye ngozi ya ng'ombe. Ni watu kama John Mbadi. Nataka nimkanye mbunge huyu mteule. Gavana wa Siaya ashaona mbele ya kwamba Gen Z wa Kenya wamekataa tabia ya hulka ya mwenendo ya chama cha ODM. Kwa baadhi wachache ambao wanataka kupora, kuvuna mahali wasipopanda. Masuala ya dialogue, mazungumzo yenye usi, yenye haina faida kwa Mkenya, inafaa kukataliwa mbali, jinsi gavana wa Siaya amekatalia mbali. Ningependa kumfahamisha John Mbadi ya kwamba sisi kama Wakenya ambao tunajua ya kwamba katiba imetupea uhuru ya kusema, katiba hii akina Bob walimpigania haki no sawa na nguvu. Anafaa kujua kwamba gavana wa Siaya ni serikali nyingine kando, tofauti na serikali ya William Ruto. Gavana huyu wa Siaya, ile migao ya fedha haikuji jinsi inatakikana, so hakuna haja tuzidi kufuatana na mambo ya William Ruto. Mheshimiwa John Mbadi anafaa kuelewa ya kwamba Wakenya wamekataa tabia zao. Mbunge huyu nataka niseme wazi bila kuogopa ya kwamba Oscar Sudi, mbunge wa Kapseret, imemshinda John Mbadi na maendeleo mara 100. Oscar Sudi yenye wao wanadai ya kwamba Oscar Sudi hajasoma, imemshinda na maendeleo. Kapseret constituency imeshinda Gwassi constituency, mahali Mbadi ametawala miaka 15 bila mafanikio, bila barabara, bila madarasa kujengwa, bila maji safi, bila chochote, no maskini no chochole. Nataka kuambia John Mbadi, sisi hatuna haja na serikali ya William Ruto, ila tunataka haki tendeke. Gavana wa Siaya ambao unamshutumu leo ukamwambia ukasema ya kwamba hatamtaki siasa ya theory, mnataka siasa ambao mnaliona kwa macho, mnaligusa kama Thomas. Nataka nikuambia kwamba wewe ni mwenyekiti wa chama cha ODM, lakini usipochunga hiyo chombo chenu ya kutega uchumi kule Luo Nyanza inaenda kusambaratika na inaenda kuwekwa kwenye kaburi ya kusahau. Kama Oscar Sudi imemshinda John Mbadi na akili na maendeleo, hakuna kitu ya John Mbadi anaweza kumwambia gavana wa Siaya James Orengo. Huyu jamaa alipokuwa amenominatiwa mwaka 2022 kama mbunge mteule, akataka ya kwamba haondolewe James Opiyo Wandayi kama minority leader, kiongozi waliochache kule bungeni, ili wenyewe apewe, kwa sababu alikuwa anadhani ya kwamba yeye ndiye ako na uhusiano na Raila Amolo Odinga. Swali ambalo ninauliza John Mbadi, umekuwa minority leader mwaka 5, handshake ilikuwepo, kwa nini hukujenga barabara Gwassi constituency? Kwa nini hukuchimba dambo na maji safi kule Gwassi constituency? Kwa nini hukujenga madarasa mapya na kuomba serikali ya Uhuru Kenyatta ya handshake ifungue miradi mbalimbali kule kwenu? Kwa nini hujawahi jenga hata kakampuni kidogo tu ulete wawekezaji ili wajenge mambo ya factory ama kiwanda ya samaki, kwa sababu constituency yako kuna bahari. Ujinga na ukumbafu hatutakubali. Wakati huu ni wakati wa Kenya. Wakati huu ni wakati wa wananchi. Ukimsikiza gavana wa Siaya James Orengo ambaye ni mwanakaribu, tena ni mkaribu, Tena rafiki ya Raila Odinga wa dhati, hanamkana akasema ya kwamba hatuingii kwa serikali walioua wa Kenya kisha tunaenda kufanya dialogue nao. Hakuna dialogue, jinsi James Orengo alishatamuka. Tunafuata viongozi ambao akili zao inafanya kazi. Hatufuati viongozi ambao akili yao imekwama kama uji ya mtoto. Hatuwezi. Heshimu gavana wa Siaya, sio rika yako. Pili, haujawahi fanyia Mkenya kitu lolote. Gavana wa Orengo amepigania uhuru ya kusema, amepigania uhuru wa vyama. Kama sio kina Orengo, hata hiyo chama chenu cha ODM haingekuwepo. Lakini kina Orengo waliteswa na Moi, hawakukata tamaa, hawakuogopa, wakazidi hadi wakapata yale ambayo walikuwa wanatafuta. So Orengo anafahamu, anajua vyema haya masuala ya Gen Z ni masuala sahihi, ni masuala ambayo yamekubalika, ni masuala yenye linaleta mageuzi. Alafu wenye tumbo kama John Mbadi anatuambia sasa tuingie katika kwenye mambo ya UDA, tushirikiane na UDA kwa ajili ya maslahi yake binafsi, kwa sababu anataka kunominatiwa kama waziri, anataka ateuliwe kama waziri katika upande wa ODM na Azimio. Ndugu yangu John Mbadi, siasa ya kumbafu ya tumbo tulitoka kitambo. Hatubandiki wala hatutoki katika mahali mstari tulipo. Kama gavana anajua ya kwamba hakijaribu kufanya na Ruto hakuna kuchaguliwa tena. Who are you? Haujachaguliwa, umekuwa nominated. Unaweza ng'atuka kwenye hiyo kiti yako kunominatiwa, ingia kwa UDA, fanya na Ruto. Pigia Ruto simu, hakunominate, ukuwe waziri. Hakuna mtu atakataa, hakuna mtu atakuwa na chuki na wewe. Hatuna haja. Ukitaka kukula kwa Ruto, enda peke yako kula kwa Ruto. Wenye wanaenda kwa Ruto wanaenda peke yao. Heshimu gavana wa Siaya, usidhubutu kujibishana gavana wa Siaya. My friend, wewe ni bure kama ngozi ya punda yenye huwezi tengenezwa hata wallet ya kuweka pesa. Tafadhali, gavana wa Siaya sio rika yako. Sisi tumeamua wale viongozi wametumia Wajaluo vibaya kama chombo ya kutega uchumi, wanasafirishwa nyumbani. Na kama anaona siasa ambayo unaweza shinda naye kwa Oscar, Kenya najua umeshinda naye Oscar Sudi ni kitu moja. Kitu ambayo najua John Mbadi ameshinda naye Oscar Sudi, mbunge wa Kapseret, ni kupiga siasa kwa matanga. Hapo nimempea asilimia 100 kwa 100. Kupiga siasa ya matusi kwa matanga na kuekejeli wengine kwa matanga, si kwa bunge, kwa matanga. Hapo ninamuunga John Mbadi 100 kwa 100 mkono. Heshimu gavana wa Siaya. Heshimu maamuzi ya wananchi. Hatufanyi dialogue na William Ruto. Hakuna dialogue. Wewe kama unataka kuajiriwe, enda uajiriwe na Ruto. Ujinga na kumbafu hatutaki. Sisi kama Wakenya, si kama kabila. Gavana wa Siaya akiongea haongei kama Mjaluo, anaongea kama Mkenya, tena kama mzazi, kama mzalendo, kama mwanademokrasia, kama mtu ambaye ameteswa kwa ajili ya umoja na ukweli ya taifa ya Kenya. Wakati wa Moi alikuwa anashika Orengo, hakuwa anashika kwa sababu alikuwa anapigania Wajaluo. Alikuwa anashikwa kwa sababu alikuwa anapigania uhuru wa Wakenya wote. Mheshimiwa Tumbokrat, Mheshimiwa Wayesa, tafuteni mtu ambaye mtashirikiana nayo muende kwa Ruto. Sisi tuwasikiza wananchi, sisi tunasikiza Gavana James Orengo, na huyo mbile ameamua hakuna dialogue, hapo ndio tuko. Hakuna. Unaweza ingia na ODM, ODM ni jina, si wananchi. So tafadhali heshimu gavana wa Siaya na wananchi wa Luo Nyanza. Siasa yenu binafsi hatutaki. Kisha hauoni haya, bado unataja jina ya Kalonzo ya kwamba hamwezi fuata matakwa ya Kalonzo. Kalonzo amesema vyema jinsi gavana wa Siaya amesema ya kwamba hakuna dialogue kati ya Azimio na Ruto. Ndivyo ilivyo. Gavana wa Siaya amesema hakuna dialogue kati ya ODM plus Azimio na Ruto. Period. Heshimu Kalonzo Musyoka. Uwezi leta hata kura 5,000 kwa meza, lakini Kalonzo hakuna kura milioni 2.5. Kalonzo sio rika yako. Kalonzo Musyoka sio rika ya John Mbadi. Heshimu John Mbadi, heshimu Kalonzo, heshimu gavana wa Siaya. Ukitaka kwenda kula Ruto, Tafadhali, lazima tuwakanye wale wa tumbocrat. Kenya hii mahali imefika si ya mahali ya viongozi. Mumetutumia kama chombo muda mrefu, lakini Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Gavana wa Siaya James Orengo, tutawafuata, tutawasikiza. Hakuna kukula kama hukupanda kwa UDA, hakuna. Sisi kama Wakenya.